Asante, asante, asante. Mwende moja kwa moja mpaka kule kwenye kaburi.
Ni familia wakiwa wanatoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao. Mke wake mjane amepita kuweza kumwaga mume wake kwa mara ya mwisho, na wale ndugu wa karibu pia wameweza kupata wasaa wa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa baba huyu, mtoto wake wa kwanza Grace huyo, ambaye amemwelezea namna ambavyo baba yake alimuaga pia kwa namna ambavyo yeye hakuelewa. Hao ni watoto wake ambao wanalia kwa majonzi wakiwa hawaamini kile wanachokiona. Tunaendelea kuomba faraja ya kipekee na neema ya kipekee kwa familia hii. Ni familia hii wakiwa wanaomboleza kwa machungu. Ni safari ya mwisho kabisa ya baba yetu kipenzi, mtumishi wa Mungu huyu, shujaa wa Bwana ambaye amepumzika. Ni watoto wake wakiwa wanalia kwa majonzi, familia katika safari ya mwisho ya kwenda kumpumzisha sasa baba kwenye kaburi lake ambalo limeandaliwa hapa nyumbani kwake. Hakika hili ni jambo ambalo kwa hali ya kawaida huwezi kulipokea, inahitaji neema ya Mungu. Hawa ni wanakwaya ambao wanalia kwa majonzi wakikumbuka utumishi wa baba huyu na kuona kwamba watafanyeje pasipo yeye. Lakini yupo Mungu ajuaye kufariji. Mungu ajuaye kufariji, basi akaendelea kufariji familia, lakini pia wanakwaya, kikundi hiki ambacho kinalia kwa majonzi na uchungu mkubwa ya kumpoteza baba huyu, shujaa huyu wa Bwana, ambaye hakika ameacha maumivu makubwa sana kwenye mioyo yao. Imekuwa ngumu kwao kulipokea, na hasa inapo kuja kujulikana kwamba imetokea ni kifo cha ghafla. Hakika neema ya Mungu pekee iwezayo kuweza kuwasaidia ndiyo tunayoiomba kwa ajili ya familia, lakini pia kwa kanisa hili la Mbingu Christian Center. Tunaendelea kuomba faraja ya Mungu kwa upekee sana kwa ajili ya watoto ambao wameachwa, lakini pia mjane. Mungu akaweze kuwaganga na kuiganga mioyo hiyo ambayo imeumia kwa kiasi kikubwa sana. Ni zoezi sasa la kwenda sasa kupumzisha mwili wa baba huyu na shujaa huyu ambaye amelala katika Bwana, Mchungaji Juma Luhaga ambaye amepumzika katika Bwana. Hakika kibinadamu ni ngumu kupokea. Kibinadamu ni ngumu kupokea, lakini yupo Mungu ambaye ameruhusu hili, basi anajua namna ambavyo pia anaweza akaifariji familia hii. Watu wametoka kutoka katika mikoa mbalimbali, kazi zote zimesitishwa katika kijiji hiki cha Mbingu, na wote wamefika hapa kukusanyika hapa katika kuhakikisha wanakuja kumsindikiza baba huyu na shujaa huyu ambaye hakika ameifanya kazi kubwa kubwa sana na iliyotukuka.
Hakika msiba huu umekuwa ni msiba wa kugusa kila mmoja, umegusa watu wengi. Shujaa huyu ambaye sasa anakwenda kushushwa katika kaburi hili akiwa ameimaliza kazi yake kwa ushindi mkubwa. Ni vilio vikiwa vimetanda mahali hapa, watu wakishindwa kujizuia.
Wetu katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunasema asante tena kwa wema wako na fadhili zako za milele ambazo Bwana zimetuleta mahali hapa tena katika tukio hili la kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu mtumishi wako Juma Agostino Luhwago. Bwana, tunaalika tena uwepo wako ukatawale mahali hapa. Bwana, ukatuhudumie tena katika ibada hii katika jina lako Yesu, Roho wako Mtakatifu akaweze kutuhudumia tena katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen. Basi tutasoma neno la Bwana. Msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Zaburi ya 121 mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinziae akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Naam, ndiye mlinzi wako Bwana, yu uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitapiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yangu vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, niene mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
Utimilike, uimarike, nieni mamoja, mkae kwa amani. Utimilifu kwa mtu aliyeokoka unahitajika sana. Bila kutimilika utaingia kwenye mambo mengine, lakini ukipita kwenye mapito yote katika imani utimilike. Yesu Kristo yuko nawe, usiogope. Kwa wewe ambaye hujaokolewa, uokoke. Injili iliyohubiriwa pale kanisani umeisikia kwamba wokovu ni hapa duniani. Hakuna mtu wa kukusaidia kuweka mahali pema mbinguni. Wewe ukiwa unaishi unajiweka mwenyewe. Okoka, acha ubishi, achana na dhambi, achana na uchawi, achana na ulevi, achana na uzinzi na dhambi zingine, wizi. Na unajua madhambi, na unaweza kuona dhambi hizo zinawafuata wote, walio na dini na wasio na dini. Lakini kitu kitakachokusaidia uyaache hayo, okoka, muamini Yesu aingie moyoni mwako. Ukishaokoka yanaondoka. Giza halikai na nuru hata siku moja. Nuru ikiwepo, giza linaondoka automatic. Kwa hiyo Yesu akiwepo, hayo mambo yote mabaya hayatakuwepo. Wewe toa nafasi tu kwa Yesu, kama ulivyosikia pale. Ukimwamini Yesu basi unaokoka. Unatakiwa ukae katika imani, uimarike, utimilike. Ukishaokoka usiogope, kwa sababu hata kama ukifa utakuwa unaishi. Ukilala hivi bado utakuwa upo mbinguni. Sisi tunaweka huu mwili hapa, lakini Luhwago hayuko hapa, alishaondoka. Na wewe ukiokoka siku ya kufa, ni baada ya kufa ni hukumu, unaingia kuzuri. Heri wafu wanaokufa katika Bwana, kwa maana matendo yao yanafanyaje? Yanafuatana nao. Huwezi kupanda mbegu mchungwa ukatazamia utavuna mahindi. Utakachopanda ndicho utakacho kuvuna. Kama umeokoka, tukikupanda ukiwa umeokoka, utafufuka katika uzima wa milele. Ukipandwa na bangi hapa, huwezi kufufuka na uzima wa milele. Utafufukia kuzimu, jehanamu. Kwa hiyo hakikisha unapandwa ukiwa umeokoka, ndio unalala katika Bwana, alafu unafufuka unaenda mbinguni. Mambo. Kwa hiyo Mungu akubariki na ufarijike, uimarike, uwe na amani katika jina la Yesu. Amen. Tuweke mwili katika kaburi wakati tukiimba wimbo wa Bwana sehemu yangu, wakati watu ingiza mwili.
Yes, mwili wa shujaa mtumishi wa Mungu Mchungaji Juma Luhwago ukiwa unashushwa kaburini sasa hivi. Ni safari yake kabisa ya mkubwa. Baba huyu ambaye leo hii amekusanya mamia ya watu ambao wamehakikisha wanakuja kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mwili ndio umeshushwa kaburini kumuaga kabisa shujaa huyu, na sisi tunafurahia yale makubwa na mazuri aliyoyafanya na kuyaenzi yale ambayo ameyafanya katika utumishi wake kwa jamii na hata kwa taifa pia. NYTV tumekuwepo hapa
Na wewe
kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunapokwenda kuhitimisha sasa.
mlango Wale waliochukua
Fanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa.
kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango na hekima yake kutoa roho ya ndugu yetu Mchungaji Agustino Luhwago, sisi tunauweka mwili wake kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Utukufu na yeye milele na milele. Amina.
Ni mke wake akiwa anaweka udongo kaburini kwa mume wake pamoja na watoto wake, kumuaga baba, kumuaga mume, kumuaga mpendwa wao waliyempenda sana, na leo hayupo tena. Ni safari ya mwisho ya mtumishi wa Mungu, shujaa wa Bwana huyu ambaye hakika amegusa mioyo ya wengi na kujeruhi mioyo ya wengi, ambaye amekusanya watumishi mbalimbali kutoka kila kona, watu mbalimbali kutoka kila kona ambao wamehakikisha wanafika hapa kwa ajili ya kuja kumwambia kwa heri baba na kusherehekea hakika yale ambayo ameyafanya enzi za uhai wake. Baba huyu amefanya kazi kubwa ya utumishi, na hakika haya yanadhihirishwa kwa umati wa watu ambao wamekusanyika hapa leo, wakaacha vyote kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kumwambia baba kwa heri. Ni wanafamilia wakiwa wanalia kwa majonzi, kuweka udongo kumuaga baba huyu na shujaa huyu wa Bwana ambaye amelala katika Bwana.
Amen. Nafikiri sasa muda, alafu tunaweka mashada, baadaye tutawaachia mafundi waendelee kwa utaratibu mzuri. Tulitumike kwa kukaribisha MC kwa ajili ya mashada, utaratibu wa mashada.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba niwakaribishe kwenye utaratibu wa mashada. Hatua ya kwanza ambayo tunaifanya ni mchungaji na askofu kuweza kuweka msalaba. Shada la msalaba kama lipo, naomba.
Ya Mchungaji Bryson,
Hiyo ni process ya kwanza kabisa ya kuweka msalaba, lakini bado anatakiwa aweke shada ya msalaba.
mwenyekiti
Karibu.
wa kanda, akiwa anasimika msalaba wa shujaa aliyelala katika Bwana. Anaweka pia shada ya maua.
Mtu anayefuata ni mama kwa ajili ya kuweka shada kwa ajili ya mume wake.
Huyu ni mwenyekiti wa kanda Mchungaji Bryson. Ni zoezi la kuweka shada za maua linaendelea, na huyo sasa ni mke wake akiwa anaweka shada la maua.
Kwenye kaburi la mume wake, kumuaga katika safari yake ya mwisho ya maisha ya hapa duniani.
Asante. Nadhani waliofuata ni watoto kwa ajili ya kuweka shada baba yao.
Baba huyu ambaye amevipiga vita vilivyo vizuri hakika, nao ni watoto ambao nao wanakuja sasa kwa pamoja kuweka shada la maua kwenye kaburi la baba yake, kumwaga baba yao ambaye amemaliza mwendo.
Watoto ambao wanaweka ambaye anafuata ni baba mdogo na Yeni, baba mdogo na Yeni,
Hakika baba huyu ambaye ameumaliza mwendo vizuri sana. Je, sisi ambao tumebaki tujiulize, je, tunaumalizaje mwendo?
baba mdogo.
Baba ameacha alama kubwa ambayo imeendelea kuzungumzwa sio tu kwa watoto lakini na hata majirani na wenyeji wa kijiji hiki wakimzungumza baba namna ambavyo alikuwa ni baba wa upekee,
Asante. Nadhani ameshapatikana. Nashukuru.
alikuwa na utumishi wa kipekee, alikuwa ni baba mwenye upendo, baba aliyekuwa wa watu, aliyejali watu wa namna mbalimbali.
Nadhani itakuwa vizuri tena tukielekea upande wa kule kwa sababu
Na hili tunaweza kulishuhudia pia namna ambavyo watu wameweza kujitokeza kwa wingi.
asante. Wanayefuata ni dada zake, dada zake na marehemu.
Hilo ni shada la kaka, huyo ni kaka anaweka shada kwenye kaburi la mpendwa wao.
Ambao wanafuata ni dada zake na marehemu. Naomba wapewe shada,
Dada nao, dada zake na marehemu nao wanapewa shada la maua kuweza kuweka kwenye kaburi la kaka yao mpenzi waliyempenda sana.
naomba wapewe shada.
Na sisi tunamuaga kwa kusherehekea kwa ushindi, tukijua mtumishi wa Mungu Mchungaji Luhwago
Hao ni dada zake na marehemu Mchungaji Juma Luhwago. Asante. Wanaofuata ni wapwa
hajapotea,
wa marehemu, wapwa wa marehemu,
bali ameondoka katika maisha haya, lakini katika ulimwengu wa roho kule mbinguni
wapwa wote wa marehemu,
ameondoka kwa ushindi mkubwa.
wapwa wa marehemu. Asante.
Hakika atakumbukwa kwa utumishi mkubwa na kazi kubwa ambayo ameifanya
Naomba watashika wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweka hilo shada.
enzi za uhai wake.
Hao ndio wapwa wa marehemu.
Watoto wa dada zake,
Asante.
wajomba zake hao na marehemu.
Ambao wanafuata ni kanisa.
Ni msiba ambao umegusa mioyo ya wengi.
Kanisa, naomba mwakilishi, nadhani wazee wa kanisa pamoja, anaweza kuwepo mzee wa kanisa mmoja na shemasi,
Hakika baba huyu ameacha majonzi makubwa na majeraha makubwa ndani ya mioyo ya watu, ndani ya mioyo ya wapendwa wao waliompenda na pengine walitamani aendelee kuwepo.
mzee wa kanisa na shemasi wa kanisa. Asante, nashukuru kwa ajili ya kanisa.
Lakini kazi ya Mungu ambayo huwa haina makosa, yeye amelitwalia tunda lake.
Ambaye anafuata ni mwenyekiti wa serikali, mwenyekiti wa serikali.
Mchungaji Juma Luhwago
Wajukuu, naomba wajukuu, naomba kama yapo mengi niyaone, kwa sababu hapa nimepewa listi chache.
ameacha mjane na watoto watano. Ni mzaliwa kule mkoani Iringa.
Okay, wajukuu,
Amekuwepo hapa akimtumikia Mungu katika kanisa la Mbingu Christian Center kwa miaka 31 toka ameanza kutumika katika kanisa hili la TAG Mbingu Christian Center.
asante. Naomba niendelee na utaratibu niliopewa. Wanaofuata au anayefuata ni mwenyekiti wa serikali,
Amefanya mambo makubwa, maendeleo makubwa,
mwenyekiti wa serikali,
na anapoondoka leo ameacha alama kubwa ambayo kwa hakika itaendelea kukumbukwa na kuenziwa kwa yale mazuri na makubwa ambayo ameyafanya.
mwenyekiti, naomba tufanye haraka kidogo. Mwenyekiti wa serikali hayupo. Asante. Kama hayupo, naomba waweke tumalizie. Asante. Watoto wa kituo mmoja mwakilishi. Watoto wa kituo naomba afanye haraka. Watoto wa kituo wamesharudi, basi wapo. Asante. Huyo ni mtoto wa kituo. Watoto wa kituo, asante, asante. Nadhani inatosha sasa. Naomba watoto wa kituo wawe wa mwisho. Watoto wa kituo wawe wa mwisho. Asante sana. Karibu askofu.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina. Mungu awabariki. Sisi hapa tumemaliza ibada, pengine kama kuna shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu waombolezaji, viongozi wa kanisa, waumini wote kwa pamoja, kama ilivyoandikwa, rafiki yetu na mkombozi wetu Yesu Kristo alisema, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu, na ndivyo ilivyo, na kwamba tumepata faraja kwa mwanafamilia na pia ni askofu wetu Mwaluwago kwamba kazi ya Mungu ni kamilifu. Kwa hiyo limetupa moyo, kumbe kazi ya Mungu ni kamilifu. Kwa hiyo tunashukuru kwa Bwana katika kila jambo. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa niliyesimama mbele yenu kutoa shukrani za familia wa watoto wa marehemu pamoja na familia ya kina Luhwago. Ninaitwa Mwaluwago Josefu, ni mdogo wake wa mchungaji Juma Luhwago. Kwa hakika tunapotoa shukrani tunashindwa kutoa tamko rasmi la kushukuru, lakini tutasema vile tunavyoweza. Zaidi kubwa tunachokiomba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati sana kabisa kwa uongozi wa kanisa la TAG la mahali pamoja na section, jimbo, taifa na mahali pengine popote, tunawashukuru sana. Tumeona kwamba ndugu yetu mpendwa wetu mmemlea, si wakati huu tu, toka wakati wa enzi yake yote anapookoka mpaka leo, mmeendelea kuwa pamoja naye, mmemtunza, mmemlea. Kwa hiyo hata ya matunda tuliyoyafanya pasipo nyinyi huenda yasingefanikiwa. Mungu awabariki. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani nyingi kwa washirika wote wa kanisa ambao hakika wamekuwa pamoja na mchungaji. Nimeona wachungaji wengi wakisema mchungaji Luhwago amefanya haya, amefanya haya, amefanya haya, lakini pasipo wao washirika yasingewezekana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini sambamba na hilo, tunaomba kutoa shukrani kwa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wanafanya kazi kubwa sana. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, kwa maana hawakulala. Sisi tumefika saa 6 usiku, wako macho, wanakuja wageni wengine wako macho. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tunao mashemasi katika kanisa wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia pamoja na mashemasi tunao viongozi wa idara mbalimbali wamefanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki. Pamoja na hao pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa makanisa mengine yote. Nimeona maajabu kabisa, tunaona kama ni muujiza ambao umefanyika kwetu, kwamba kaka yetu tuliyezaliwa kule kule nyumbani leo anakimbiliwa na makanisa kama haya. Kuna kitu tumepata fundisho, tumejifunza kitu. Kumbe maisha yanafundisha. Kwa hiyo ina maana hata hii hali iliyotokea hapa tumejifunza kitu. Kwa hiyo tunapenda Mungu awabariki sana makanisa mengine yote, ndugu zetu Waislamu na wengine wote. Kwa hakika mnaishi bila ubaguzi wote kama sehemu nyingine. Wewe tunaishi mjini, unaweza kukuta watu wanafanya vitu kama wenyewe wanapita tu wanaenda, lakini nyinyi mnajaliana sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini mwisho tu niseme ndugu zangu, hatuna lolote la kuwalipa. Mimi kama nilivyosema kwamba kaka yetu tumekuwa naye pamoja. Mimi ni mkazi wa manispaa ya Iringa, naishi mtaa wa Kiesokelo A, kata ya Mkimbizi, manispaa ya Iringa, mkoa wa Iringa. Amina. Kwa hiyo ninasema hivi kwa sababu inawezekana kesho na kesho kutwa ukafika pale ukasema labda hapa sina ndugu. Tupo ndugu zenu jamani, tupo. Hata kama kuna mtu labda anataka kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuleta shida pale, simu tu ukipiga unapotoka hapa, chukua namba ya simu. Mimi ni katibu wa baraza la ushauri la wazee mkoa, natambuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, huwezi kupata shida yoyote. Mungu awabariki, awalinde na awatunze. Amen.
Asante sana. Mimi binafsi napenda kushukuru Askofu Ngilisi, maaskofu wote, Askofu mstaafu Msimbe, Askofu Mwakyami Mhelela, na askofu ambaye ametoka mbali sana, Askofu Luhwago.
Wachungaji, waangalizi, niwashukuru. Tumepokelewa vizuri, tumekaa vizuri na ibada imefanyika vizuri. Niwashukuru watu wa hapa Mbingu. Tukisema hapa pafanye pawe mbinguni, muokoke wote, ili msikae mbingu mkaenda kuzimu. Kaeni mbinguni, muende mbinguni. Mungu awabariki, awalinde, awatunze. Wakati tutairisha kwa maombi, Askofu Luhwago, tafadhali uje uweze kutubariki na kuahirisha.
Sifa, shukurani, heshima, utukufu, enzi na mamlaka mbele zako Mungu, maana ukuu wako ni wa ajabu na matendo yako ni makamilifu, matimilifu, ni mema, hata kama akili yetu wakati mwingine inakosa kuwa na matunda. Umekuwa mwema na mwaminifu tangu mwanzo kabisa wa tukio hili. Umemuhifadhi kila mmoja wetu, umeulinda mkutano na kuuponya, kutuacha kwa neno au kwa tendo, kwa jambo lolote tangu tukio hili lilipotukia ile siku ya Ijumaa. Wewe umekuwa pamoja na watu wako Baba Mtakatifu. Leo ni siku nyingine ya Jumanne, siku tano zimekwisha kupita. Umekuwa faraja katikati yetu, umetukumbatia katika vitanga vya mikono yako, umetuhifadhi kwa damu ya mwanao, umetulinda na kututunza. Baba yetu na Mungu wetu, tunapoahirisha ibada hii ya mazishi, namleta kila mmoja wetu katika mikono yako, ukawaambate na kuwakumbatia wafiwa hawa wa karibu, watoto pamoja na mjukuu. Wafunike Bwana kwa mbawa zako, kifua chako kinachofurika faraja za kimungu zinazotosheleza kikafanyike msaada katikati yao. Wewe ukawazunguke na kuwazingira kwa damu ya mwanao. Damu ya Yesu ikawahifadhi, walinde na kuwatunza, ikawaponye na kuwatetea. Mkutano mzima kwa sababu ya nguvu ya upendo iliyowasukuma kushiriki pamoja nasi katika tukio hili tunauleta mikononi mwako. Utawakumbuka watu hawa, vijana wa kike na wa kiume, watoto wa kike na kiume kwa makundi yao, akina baba na akina mama. Baba Mtakatifu, wakumbukwe katika enzi yako na katika ufalme wako. Wabariki watumishi wako waliotoka pande zote kunne za nchi yetu ya Tanzania. Walifika hapa kwa sababu upendo wako Mungu uliwabidisha na kuwasukuma kushiriki pamoja nasi, na wamekuwa faraja ya pekee. Na wenyewe tunaomba wakumbuke katika enzi yako na katika ufalme wako, usiwache wala usiwapungukie kwa neno ama kwa tendo. Baba Mtakatifu, faraja yako ikaendelea kufunika mkutano huu, ulinzi na usalama toka kiti cha enzi ukamtangulia kila mmoja anapotawanyika kutoka kwenye eneo hili, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, wewe uliyeshinda kifo na mauti, Bwana tunaomba na kujikabidhi mikononi mwako. Wote tuseme amen.
MC, tupo utaratibu, wengine tukiondoka kitu gani kifanyike?